Jina langu naitwa Sandra John Nyenza. Nina watoto watatu na watoto hawa ndio wananyanyasika sana na Gerard Kajuna Kahoho na Grayson Kajuna. Anawanyanyasa sana, anawafata mpaka usiku. Kila siku ni kutuma askari wanakuja wanawachukua askari wa Mbweni kila siku. Na Mbweni sio wote, wapo wanaosema mama huyu mnamuonea. Hata sasa hivi nimetoka huko huko, wanasema huyu mama mnamuonea mno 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 mno. Haya yote yataisha mpaka lini? Naomba serikali nisaidie. Na wanataka kupola eneo langu. Na nimeshaenda mpaka Magomeni, wakampigia hata simu huyo Gerard, wakamwambia eneo lile ambalo lilibaki ni la yule mama muhusika, hakuna mtu mwingine tena ambaye anaweza akahusika pale shambani, ni kwa ajili ya yule mama. Lakini tunanyanyasika. Kwa hiyo Mama Samia, naomba unisaidie, mwanamke mwenzio, nateseka. Watoto wangu hawana imani, mimi mwenyewe sina imani. Utafikiri mimi sio Mtanzania jinsi ninavyonyanyasika na hawa watu. Serikali za mitaa baadhi, sio wote. Kuna wengine huwa wanawaambia jamani, mbona lile shamba la mama Nyenza, kwa nini mnamfanyia hivi? Lakini hawanisikii kabisa kabisa.
Una ujumbe gani kuhusu polisi wanaotumika bila kuuliza hata kujua historia ni nini? Hebu tuambie.
Ujumbe wangu, hao polisi inatakiwa waangalie wanatumwa kazi gani, sio wakitumwa tu mradi wapewe shilingi 2 wanakimbia moja kwa moja kwenda kumnyanyasa yule mtu. Inakuwa sio vizuri, amani hakuna, hakuna kabisa amani. Tunanyanyasika sana. Hapo niliambiwa open place iliyobaki ni ya kwako Mama Nyenza, na wakawapigia hata simu serikali za mitaa, wakamwambia eneo lililobaki ni la yule mama, sio la mtu mwingine, la yule muhusika aliyokuwa analinda miaka yote. Na mimi hapa nilinunua kwa marehemu Hussein.
Mimi naitwa Amina Abduri, nipo ni askari jeshi. Huyu ni mama yetu. Ili eneo yani wazazi, mzazi toka amefariki naona mama ni mtu wa kunyanyasika. Wamekuwa watoto wake wanafuatwa na mapolisi, wanapigwa. Wanapigwa mpaka watu wanaingia wanatoka hapa sasa wanaingia hadi kwenye nyumba huko ndani wanapigwa, wanakosa amani. Mama amekuwa akianguka pressure. Kiukweli mama ananyanyasika sana. Mama huyu kwa sababu ni mjane sijui, lakini hiyo inatuumiza sana kwa sababu mama amekuwa ni mtu wa kutoka, hata sasa hivi ametoka polisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mama Samia huko uliko umsaidie mama yetu. Inaumiza sana kwa sababu shamba hili ni la muda mrefu amepewa na akapewa akaambiwa open space ni sehemu yake. Sasa hao wanokuja na kusema kwa ni kwake nashindwa kuelewa kwa sababu kama polisi mtu anakuja na hati yenyewe ambayo haieleweki nakuja kusema hivyo. Mimi nilichokuwa naomba mama asaidiwe kwa sababu mpaka hapa yenyewe amechoka, anaongea mpaka anataka kutema, tunamlazimisha tu amesimama. Kiukweli inauma sana. Naomba Mama Samia ulipo msaidie kwa sababu hii issue haikuanza leo. Kuna ni muda mrefu sana anasumbuka, anapigwa, anatoka, yani hana amani na eneo lake. Amekuwa ni mtu wa kuwa analala yani halali apate usingizi. Kwa kweli naomba Mama Samia uko uliko msaidie. Wajane sisi wamama tunanyanyasika sana tunapokuwa waume zetu wamefariki. Tunakuwa tunaonekana kama nini. Na mtu anapata nafasi anapokuwa anamuona mama hana mume wake. Sasa mtoto kama mtoto anaposhindwa kuwa anaongea, kuna wengine anazaliwa ni watu lakini unakuta katika kuongea hawezi. Kwa hiyo anatumia nani yake kwa siwezi kusema sasa ni hela au nini kwa kunyanyasa. Ninaomba mama huyu asaidiwe, eneo lake alipate tu vizuri kwa kweli.
Ile eneo tumeanza, wazazi wangu wameanza kulimiliki toka 86. Tulikuwa na shamba tukiwa tunalima mazao tofauti tofauti. Serikali ikaandika barua kutujulisha kwamba wanataka kupima maeneo ili wakate viwanja, tukakubaliana na hivyo na wakalipa fidia. Lakini tumeishi na ile eneo kwa kipindi hiko chote. Mwaka jana mwezi wa 4 kuna kijana akaja tu akasema kwamba mimi hapa ni kwangu, na ninakagua mipaka. Mimi nilikuwepo na nikawauliza kwamba mnakagua mipaka kwa staili gani, maana hata muhusika mwenyewe kama mzazi hayupo na majirani pia hawapo. Akasema sisi tunakagua mipaka. Walikuja watu wa manispaa.
Wakaanza kukagua mipaka, kumbe walikuwa wanaweka mawe beacons, walikuwa wanapanda beacons wakati huo. Kwa kweli mimi sikuafikiana nao, ikabidi kukatokea taharuki, nikapelekwa polisi. Tokea hapo tumeanza kupata shida na huyu bwana anaita Grayson Kajuna akishirikiana na serikali ya mtaa ya Bunju Kigonzile. Tunasumbuliwa sana hadi ninavyokuambia leo hii. Jana mimi sikulala nyumbani, nimekimbia nyumbani kwa sababu wananitafuta, wanataka wanitie ndani. Na nilishawahi kupata pia hata vitisho. Kuna vitisho vingine ambavyo sio vya kuweza hata kuongea, maana sio vizuri. Ikabidi mimi nihame na familia yangu. Nikarudi, bado tena tunapata vitisho. Tunanyanyasika sana kama sisi sio Watanzania au kama sisi sio wamiliki wa hili eneo. Ni hili eneo la bondeni hapa ambalo wanapigania. Wanasema wanafanya extension 2. Kuna project ya extension 2 ya viwanja 21. Viwanja 21 ni viwanja vya bondeni. Sasa si tukiangalia pia kwa namna moja au nyingine, serikali itakuja itaingia hasara, maana hivi viwanja hapa bonde lipo hapo karibu la Mpiji, kwamba endapo wanafanya hizi biashara au hizi extension 2, maana wanafanya masaisho ya wale waliokosea mwanzoni, ndo maana yake. Lakini wa mwanzoni hawakukosea, waliona kabisa kwamba kuna sababu ya kuacha maeneo kama haya. Kwa hiyo hapa siku ya siku serikali itakuja kupata hasara, hawa watu watataka fidia waliopewa hati kwenye hizi extension 2. Na extension 2 ukiangalia ni nani ambayo wanapewa haya maeneo? Wanapewa ni watu wajanja wajanja tu mitaani. Ni watu ambao wanaangalia sehemu gani ambapo wanaweza wakaingia wakavamia, ndo wanapewa extension 2. Maana wanashirikiana serikali za mitaa, wanashirikiana pia na manispaa, wanashirikiana pia na baadhi ya maofisa wa ardhi kufanya hii michezo. Hii ni michezo tu ya watu kujipatia fedha na kuleta uhasama katika jamii. Maana uwezi leo hii ukaja, mimi nimekaa sasa hivi na umri wa miaka almost 40, ukaniambia mimi hapa ni kwangu, hapa mimi ni kwangu na hati hii hapa. Unaona hii hati, hii hati inanifanya mimi nikae hapa wakati hawajafanya procedure zote. Uelewa wangu mdogo ni kwamba kama mtu anataka kumiliki eneo kama hili lililokuwa wazi, sisi wazawa, sisi ambayo tunaliangalia, tungeweza kufahamishwa, tungefahamishwa na mjumbe na serikali za mitaa. Haya, hapa unaona kuna minazi, kuna miti ya kila design. Hii miti yote tumepanda sisi. Hii minazi yote tumepanda sisi. Hii miti haijajiotea, labda kunguru akaja akaangusha mbegu. Hii miti tena, miti mingine imetoka nchi za mbali. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa nini tunanyanyaswa hivi? Mimi nimeshapokonywa hadi pikipiki zangu. Nishapokonywa kadi zangu zipo Mbweni. Maaskari wa Mbweni wananisikitisha sana, wanashirikiana na huyu kijana na serikali za mitaa kutunyanyasa sisi. Bunju imekuwa ni sehemu moja ambayo ina matatizo sana ya ardhi. So sisi, huyo mtu ambaye anaitwa Grayson Kajuna alishatoka mtaa wa pili, alifukuzwa. Tena alifukuzwa na wananchi kwa tabia hizi hizi za kuvamia maeneo ya bonde, maeneo ya watu. Asanteni sana kwa hilo.
Mimi naitwa Maswe Marwa Maswe, jina maarufu Mzee wa Shamba. Mimi nilifika hapa mwaka 2000, niko hapa Bunju eneo hili. Nilimkuta huyu mume wake anaitwa John Nyenza akiwa eneo hili miaka yote toka 2000 niko hapa naliona, najua ni shamba lao, wanalima mpaka muda mpaka hivi sasa. Kwa miaka 24 nilikuwa nakaa hapa, najua kwamba ni huyu mwenye eneo hili ni Nyenza, John Nyenza. Lakini nimekuja kutokea juzi juzi tu hapa, wakati nilikuwa bado si mjumbe. Lakini baadaye mwaka jana kutoka mgogoro sasa. Sasa wakaja huyu Gerard na huyu Kajuna. Sasa mimi nilikuwa sina taarifa yoyote, lakini wakuja wamefanya hapa mambo ya ajabu ambayo mimi hata mjumbe sina taarifa hizo. Wanakuja naingia kwenye maeneo ya mjumbe bila taarifa mjumbe. Wanakuja wanafanya mambo yao, wanasema eneo ni ya Kajuna. Na Kajuna huyu amekuwa katika ploti ya jirani yake pale. Tulikuwa na mkuu wa wilaya alikuwa pale. Mkuu wa wilaya alijulikana wananchi wakamtoa wakasema kwamba huyu Kajuna sio eneo lake. Akauliza, akaja na watu wa ardhi kwamba hapa tunaishi nani, eneo linamilikiwa na nani? Akasema ni eneo la serikali, sio la Kajuna. Akasema sio la Kajuna. Basi mkuu wa wilaya akatoa agizo kwamba mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wote mtembee kujua maeneo ya Kihonzile yote yaliyoko wazi. Tulitembea kuanzia Bunju mpaka hapa, hilo tunaonyesha ni eneo yako wazi huko. Sasa tunashangaa mwaka jana kazi serikali za mtaa ilikuja pamoja na hawa wapimaji walikuja, nikaitwa mjumbe njoo, nikaona kuna nini, nikaja kwamba tunahakiki maeneo ya wazi.
Tunaelekea eneo hili. Basi tukaambatana nao mwanzo mpaka mwisho. Kumbe walikuwa wanafanya kazi ya kuweka beacon hapa. Sasa mimi sina taarifa hii wala ile. Sasa baadaye nimekaa siku chache tu, baadaye nikasikia hawa Nyenza ni watoto vijana hawa wamekamatwa wamewekwa ndani. Sina taarifa yoyote mjumbe. Ndio baadaye nikafuatilia imekuwaje kuna mgogoro hapa. Nikampiga mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Akasema hayo mambo hayo si wametoka kutoka wizarani. Nikamwambia kama ni wizarani mbona mjumbe mimi hamnitaarifu mimi? Kwa nini mnafanya makosa haya? Wakasema hapana, hayo ni basi. Nikamwambia kama msifanye kurudia tena. Tukaenda tena. Tumekaa tena muda mfupi tu wakaja pale. Kile jengo likajengwa pale, kuna jengo msingi ukajengwa pale. Nikauliza nini? Mara sijui wenyewe ndio wanajenga. Mara sasa hakueleweki. Juzi juzi tena wakaja sasa wakamata. Mimi kwa siku nilikwenda Dodoma. Niliporudi nikamwambia kwamba wamekamatwa vijana wale wamewekwa ndani. Tatizo Kajuna wanawaingilia Kajuna kwenye eneo lake. Nikamuuliza mwenyekiti wa serikali za mtaa, nikampiga mwenyekiti, kitu gani kinafanyika? Mwenyekiti akasema kwamba mimi sina taarifa yoyote. Nikasema mwenyekiti, unakosaje kuwa na taarifa wakati wewe ni eneo hilo, watu wamekujaje mpaka huku wakamata hao watu vijana hawa? Oh, sina taarifa. Nikampiga yule nani Gerard Kao. Kaambia kwamba bwana aliyomkamata wako Mbweni, mwenyewe mwenye kiwanja yuko Mbweni, aliyokamata ni Kajuna. Kajuna kama nani? Ninaomba basi hiyo hati ambayo Kajuna ya kumiliki hapo, muilete hiyo hati niione. Sasa hiyo hati haikuja siku hiyo, imekuja jana usiku, mimi nilikuwa hapa nyumbani. Na hati yenyewe sielewi ina mpango gani. Sasa najiuliza, Kajuna wewe ni kama nani unakuja ku eneo kama hili ambalo sikujui mimi? Najua hapa ilikuwa hapa mwanzo ni John Nyenza, nimekaa naye toka 2000 mpaka sasa. Hii imekuwaje mpaka tena kubadilika tena kwamba mwingine anakuja Kajuna? Ni hati ambayo nilitoa jana ya Kajuna. Hii hati ambayo Kajuna alisema kwamba ni hati ambayo ya kwake ya kumiliki hapa. Sasa nikiangalia hati hii hapa haina mwelekeo, haina block number, ni wapi sielewi. Sasa ndio nimesoma asubuhi hapa nikasema sielewi hati hii. Sasa nikasema kwamba hiyo ni udanganyifu. Kwa hii kitu hiki kama hiki kinafanya watu hata mjumbe hana amani, kwa sababu mjumbe ni dharurika. Watu wanakuja wanaleta mapolisi. Juzi wamekuja na askari hapa kukamata hao vijana. Wakaja mpaka pale kwa wanafukuzana. Nikamuuliza askari, bwana askari ndio kutoka wapi? Wewe kutoka Mbweni. Unajua taratibu za kukamata nani raia? Akasema najua. Umeanzaje kumkamata kabla hujaja kwangu hapa? Akasema kwamba oh, hakunipa ushirikiano. Ushirikiano gani? Umekuwa serikali za mitaa, serikali za mitaa waje mpaka kwangu ndio tuende kumkamata huyo mtu? Hapana. Nikamwambia hapana, ni makosa makubwa uliyofanya hapa. Kwa hiyo humkamati hapa. Nikamwacha baadaye kidogo wakapiga simu polisi huko Mabwe. Ndio baadaye akasema wakaambia waende huko. Lakini kitu kinachofanyika hapa, mchezo unaofanyika hapa kwa kweli sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Hata mimi mjumbe nimeshadharaulika hapa. Mjumbe wa shina. Wana mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakuja kufanya kazi bila mimi. Wanakuja wanauza viwanja tu. Wanauza watu viwanja bila mjumbe kuna taarifa yoyote. Wengi wameuza viwanja bila taarifa yoyote. Sasa mimi najua kwamba je, serikali ni nzuri, lakini watendaji hao wa chini wananyanyasa sana wananchi. Kwa kweli kama Rais Samia Suluhu Hassan anajua haya tunayotamka hapa, hii Kihonzile imeoza, nasema kama mjumbe, kwa sababu mjumbe anadharaulika, sijui kinachofanyika. Kwa hiyo mama kwa kweli mara nyingi analalamika, wanawekwa ndani vijana wake, hakuna msaada wote unaofanya. Tukienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anasema hajui kitu. Mjua nani katani hawajui kitu. Sasa tunajua ni nini kinachofanyika. Kwa hiyo tunaomba msaada. Hili eneo la Kihonzile B, Kihonzile hii yote ilieleweka kwamba kuna matatizo, kuna matapeli wamezuka, hasa huyu Kajuna kule amefukuzwa, amekuja tena hapa. Yeye anasema kwenye mabonde, yeye ni kazi yake ni kwenye mabonde anapewa. Eti babake alikuwa amepewa kwenye mabonde. Tunauliza. Na Kajuna ni kama nani? Anatumiwa na serikali ya mtaa. Kuna mtu anaitwa Gerard Kaho, huyu ndio kabisa ndio, yani ndio huyu ndio mkurugenzi wa kutafuta viwanja na kuvivamia. Anatumia huyu Kaho sana na ni Kajuna. Kwa hiyo mimi naomba maoni yangu ni kwamba eneo hili kama mna serikali inajua kabisa kwamba wananchi wanalia, wananchi wa Chama cha Mapinduzi wananyanyaswa kiasi hiki. Hata kuna nyumba hii hapa Mkorea amechukua hapa mita, amechukua karibu kilomita nani hekari 3, amepiga ukuta, ameuziwa na ni serikali za mitaa imeuza, hakuna mtu mwingine aliyeuza. Ukiuliza anasema kama ni eneo lake, eneo lake kutoka wapi? Mimi nimelima humo ndani toka 2000 nalima mpaka sasa nalima. Umri huo wa miaka 70 huu ninalima pale. Sasa unaambiwa kwamba toka pale wakati eneo la serikali, niende kalime wapi?
Nikafanye kazi gani nguvu sana mimi huu miaka 70 nayo sasa hivi. Nani nikafanye kazi gani ingine kuajiriwa? Na pale nimepata pato langu. Kwa hiyo hata hao walikuwa wanapata pato lao hapa, lakini sasa wananyang'anywa. Huu ni uonevu mbaya sana. Naomba Rais Samia Suluhu Hassan, tunakuomba sana kilio hiki kikufikie.
Hassan Selemani Mnondwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kihonzile. Hiki ni kipindi changu cha pili kuanzia 2019 mpaka 24 na kuendelea sasa hivi. Niko hapa kwa ajili ya kutoa maelezo mafupi namna ninavyofahamu maeneo ambayo wizara au serikali ililipa fidia. Na mimi mtaani wangu ni mtaa ambao ulipitiwa na mradi huo viwanja 20,000. Lakini umegawanyika katika sehemu mbili. Iko sehemu ya squatter ambayo pia ilishapimwa sasa hivi na iko sehemu ambayo sasa ina mradi. Lakini wakati wanapima serikali kuna baadhi ya maeneo waliyawacha ya bondeni, ambapo sasa maeneo hayo sasa hivi serikali wanayapima na kutoa hati. Kwa wameshaanza na wanaendelea. Viko viwanja kadhaa serikali wamepima, wamemilikisha watu mbalimbali. Kwa hiyo na barua ilikuja ofisini kwetu ili kuwapa ushirikiano wao watakao kuja kupima hayo maeneo. Kwa sasa serikali imeshapima na wanatoa viwanja. Kwa hayo maelezo yangu mafupi ndio yanathibitisha kwamba yako maeneo yaliachwa na serikali kwenye mradi wa viwanja 20,000 ambapo wananchi walilipwa, walipewa fidia kwenye maeneo hayo.
Kwa hiyo kwa waliopewa wamepewa na halmashauri au serikali kumiliki viwanja hivi?
Halmashauri.
Labda kwa sababu utaratibu wa haki pengine atajibu kamishna. Wewe una ujumbe gani kwa hiyo familia kama wewe mwenyekiti?
Mimi ni waombe tu familia kwamba aliyemilikishwa amemilikishwa na serikali. Kwa mimi ni muombe mama pamoja na watoto wake wawe wapole, wafuate sheria, kwa sababu hata wao na imani wana hati ambao walipewa na wizara ama serikali. Hata huyo ambaye anamiliki naye amepewa na serikali ama wizara. Kwa wote wawe wapole, kama taratibu zingine za kisheria zifuatwe.